Oh yeah. Mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa si mwingine bali ni ZUWENA. Nadhani unamfahamu ZUWENA wewe bila shaka, kupitia ngoma ya mtu mzima DIAMOND Platnumz Chibu D Chibu Day. Ni kwamba DIAMOND bwana amerudi kufanya ile pure Bongo Flava. Wengi sana sasa hivi wamejua hilo na wanaita hivyo kutokana na kwamba DIAMOND amekuwa akifanya zile nyimbo za nitarejea, nyimbo za nenda kamwambie, nyimbo kama vile Mbagara, nyimbo kama nataka kulewa na vingine na nyingine kibao kama hizo. Yani amerudi katika ile style ambayo Watanzania wengi sana walivutiwa naye kipindi anaifanya, na kwa hivi karibuni tulimuona akiwa anadondosha sana nyimbo za bata nini, kujigamba na vitu vingine kama hivyo, lakini watu wengi sana wakawa wanamponda na akawa anapokea criticism nyingi sana. Sasa this time around ni kwamba DIAMOND Platnumz bwana amerudi kule katika ile pure Bongo Flava ambayo alikuwa anaifanya hapo zamani. Ujumbe ni mwingi na video zinakuwa kama movie, yani maudhui ya katika video lazima mwenyewe ukae chini utafakari. Sasa baada ya kuachia ZUWENA ni kwamba ni video kali kiukweli, ni video kali, wimbo una mafunzo ndani yake, ameimba vitu ambavyo kweli vipo katika jamii kwa Watanzania wengi. Sasa bidada ambaye ameimbwa au sorry, bidada ambaye ameimbwa kama ZUWENA au amecheza uhusika huo wa ZUWENA, kiukweli amejizolea umaarufu sasa hivi na amekuwa moja kati ya talk pick of the town. Ukipita mitandaoni bwana, unakutana na picha nyingi sana za huyu bidada, unakutana na interview kibao, na hiyo bwana, moja kwa moja imesababishwa pia, kilichosababisha trend zaidi ni kuhusiana na kuna interview ambayo aliifanya bidada huyu akaulizwa kwamba je, DIAMOND Platnumz amemlipa kiasi gani cha fedha kuonekana katika video ile ya ZUWENA, ambapo bidada huyu akabananga maneno akasema kwamba amelipwa dola 705 ambayo ni sawasawa na shilingi milioni 17 za Kitanzania, kitu ambacho si kweli. Dola 705 ni takriban milioni 1,600,000 hivi za Kitanzania. So ZUWENA hapo kidogo alijichanganya, lakini all in all ni kwamba ikawa ni kama publicity kwake na ikamfanya trend zaidi, na huko mitandaoni akawa anazungumziwa sana. Sasa kutokana na kuzungumziwa sana kwa bibie huyu ZUWENA ni kwamba leo alikaribishwa pale Wasafi, katika ofisi za Wasafi Mikocheni jijini Dar es Salaam, katika moja kati ya vipindi vya Wasafi, ambapo alipofika pale bwana, kwanza kabisa alipata fursa ya kukutana na DIAMOND mwenyewe uso kwa uso, kitu ambacho kilimfanya bibie huyu ZUWENA aliye kweli kweli, yani alimwaga machozi. Anadai kwamba ilikuwa ni ndoto yake kumuona DIAMOND na anampenda sana. Amemwambia hivyo usoni, yani face to face, kwamba ilikuwa ni ndoto yake kuonana na DIAMOND na anampenda sana, na amemwombea kwa Mungu amtunze aendelee kuwepo. Hebu sikiliza hapa moment jinsi ilivyokuwa kati ya DIAMOND na ZUWENA walivyoonana. Na binti alikuwa kweli inaonekana binti kweli anamkubali DIAMOND Platnumz, maana alimkumbatia pale akawa anamwaga machozi.
Mambo fresh.
Hamna Zuu. Relax.
Zuu nyamaza bwana, usilie.
Sijawahi kumuona. Nilikuwa ndoto yangu nikuone.
Relax, relax Zuu.
Nakupenda DIAMOND. Mungu akulinde, Mungu akulinde sana.
Relax.
Mungu akupe miaka mingi.
Relax Zuu.
Mungu akutunze na mama yako. Una mama mzuri. Siamini mimi kama kajaga Wasafi. Mimi.
Relax Zuu.
Lakini vipi anasemaje mimi?
Basi nzuri.
Nakubali. Kila tumepokea vizuri video yetu. Watu wamependa, watu wamekupenda sana. Au vipi bwana? Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
DIAMOND umeniheshimisha sana, umeniheshimisha.
Ya, hayo ni maneno ya ZUWENA. Anakiri kabisa kwamba DIAMOND anafahamu kwamba sasa hivi binti anazungumziwa kila sehemu, kila anapotokea watu wanamjua, amepata umaarufu kwa ghafla, na hiki sio kitu kigeni kwa sababu imekuwa ni kawaida sasa hivi. Hawa warembo au wadada ambao wanaonekana katika video za wasanii huwaga wanajipatia umaarufu instantly, yani faster faster na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho mimi nimependa sana kupitia bidada huyu, ukiachana na mbwembwe ambazo alikuwa anasema kwamba amelipwa milioni 17 na vitu vingine kama hivyo, nimependa sana yeye mwenyewe alivyokutana na DIAMOND Platnumz ni kwamba amesema ukweli kabisa kwamba DIAMOND amemuheshimisha kweli kweli. Yani yeye mwenyewe DIAMOND hajui, lakini kitendo cha DIAMOND kuonekana katika video, kitendo cha huyu binti kuonekana tu katika video ya DIAMOND Platnumz ni kitu ambacho kiukweli kimempa heshima sana na ndugu, majamaa na marafiki hata huko mtaani anapoishi yani hicho kitendo kiukweli kimempa heshima ya hali ya juu. So ZUWENA mwenyewe amekiri hilo.
Pale pale mbele ya Diamond Platnumz, kitu ambacho kikweli hata mimi pia nimependa sana kwamba ame acknowledge ile love au ameshukuru kutokana na ile nafasi, yani opportunity ambayo amepewa na mtu mzima Diamond pamoja na management au uongozi wa video production ambayo Zuwena ametumika kama video vixen. So Zuwena bwana ameeleza hivyo, lakini pia vile vile ni kwamba hata watu pia mashabiki wamekuja kuweka comment nyingi tu wakiwa wamependa kitu au wamependa ile moment ambayo Diamond ameshare na Zuwena. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea, lakini pia vile vile ni kwamba mambo mengine ni kwamba kama nilivyokuambia kwamba binti huyu alionana na Diamond mara tu baada ya kuenda pale Wasafi kabla hajaingia katika studio kwa ajili ya kipindi, basi moja kwa moja alipata fursa au wasaa wa kuonana na Diamond Platnumz kwa sababu ofisi zake ziko pale pale katika mjengo ule wa Wasafi Media. So Zuwena bwana amezungumza mambo mengi sana kwa Diamond mwenyewe usoni. Na amesifia kabisa kwamba Diamond amepata mama mzuri ambaye anamuongoza na kumwombea mpaka pale alipofika na vitu vingine kama hivyo.
Pia tumepokea vizuri video yetu, watu wamependa, watu wamekupenda sana. Hapo hivi bana. Kila mtu ndio maana kila mtu anakutajia ukiingia mtandaoni kila saa ni wewe.
Diamond umeniheshimisha sana, umeniheshimisha sana kakaangu.
Mwenyezi Mungu akujalie, watu wa kwenye movie wanaona wakupe movie wapi bwana, wampe scene za movie, watu nyinyi wa kwenye movie.
Yeah, so na Diamond pia amesema kabisa kwamba ametoa fursa kwamba kwa watu wa kwenye movies wampatie binti nafasi aweze kucheza movie na vitu vingine kama hivyo. So in short tunaweza kusema kwamba Diamond ameshabadilisha maisha ya huyu binti kuanzia sasa, kuanzia ile video ilivyotoka tu. Kwa sababu sasa hivi tunajua kabisa wale madirector watakuwa tayari washaandika script kwa ajili ya huyu binti, na sasa hivi tutaanza kumuona katika tamthilia, movie na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwenye kipindi pia ametoa tena dongo lingine. Binti huyu amedai kwamba yeye makeup anatumia 500,000. Sasa hiyo pia imekuwa ni story nyingine ambayo tumetoka kidogo kwenye userious, sasa tumeingia kwenye vibonzo, na binti amedai kwamba anatumia takriban 500,000 kwa ajili ya makeup tu.
Natumiaga 500,000 tu. 500,000 tu.
Ah. Yaani subiri, 500,000 ni makeup pamoja na nguo ama makeup peke yake?
Kila kitu. No, 500,000 makeup peke yake.
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo Zuwena ameyazungumza kwamba yeye anatumia 500,000 tu kwa ajili ya makeup.
Huyo bwana ndo Zuwena. Kiatu cha Zuwena mmekiona? Haya. Jamani, huyu hapa Zuwena.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Lakini all in all ni kwamba ilikuwa ni moment nzuri sana. Na unazungumziaje uwezo wa binti huyu Zuwena aliyouonyesha katika video ya mtu mzima Diamond Platnumz? Na je, unahisi kwamba kama Zuwena akipewa fursa katika Bongo Movie na series za hapa Bongo atafanya poa au la? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.